MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Tamwachia nafasi Sheikh Saad kama kiongozi wetu, na yeye mwenyewe ndo atajua atapeleka vipi gurudumu hili pale palipobakia inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Jazakallahu khairan Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bahero kwa maneno mazuri na kwa shairi nzuri nzuri tuliyostafidi. Lakini inshallah madamu amemwita ndugu yetu Sheikh Abdulkhaliq, basi aje naye kidogo aipambe hii stage ilikuwa hapa mbele, angalau mawili matatu kutoka kwake kabla hatujafungua uwanja wa maswali. Leo kwanza ni bahati kubwa kabisa kuwapata vijana wetu hawa. Ni wadogo kwa umri kwetu sisi, lakini mashallah kwa elimu wako mbele yetu, mashallah. Allah wazidishie na wabariki. Kwa inshallah tamwachia Abdulkhaliq angalau, si hata angalau, yani amwage vitu hapa inshallah watu wafaidike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain innaka waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Ahibati fillah, wallahi mimi sitoongeza zaidi kwa ajili wapishi wakiwa wengi, mchuzi Walamu wasema mtuzi, sio? Sasa mimi sitaki kuongeza mengi, lakini pamoja na kwamba mashekhe wetu wako wengi hapa leo, na wallahi ni bakhti, yani subhanallah, sikukadiria kwa akili yangu. Tuko naye shekhe wetu Sheikh Saad, Allah mhifadhi, akiwa na sisi kila siku, na nikiwa nimekaa hapa na huko kushotoni kwetu kuna Sheikh Said Bafana, na wallahi alhamdulillah nilikuwa nimemiss muda mrefu sijamuona. Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumhifadhi. Ahibati fillah, mshairi mmoja asema, an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Hii nafsi ya binadamu inalilia hii dunia, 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 lakini hii nafsi inajua kwamba usalama katika hii dunia ni kuiacha yaliyomo ndani yake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo ya kwamba hadith ni dhaifu, alisema kwamba, lakini ni maneno ambayo kwamba ni sahihi, yeyote ambayo kwamba ataiweka hii dunia kwa moyo wake, hamu aliyoibeba, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweka ufakiri wake chini ya macho yake, atafanya mambo yake yawe magumu, na atafanya pindi atakapofikiria tu dunia hakuna atakachopata ndani yake. Lakini yeyote ambayo kwamba waman kanat akhiratu akbara hammi jamaa Allahu lahu shamla wa yassara lahu amra wa atathu dunya wa hiya raghima. Na yeyote ambayo kwamba hamu aliyoibeba moyo nini? Ni akhira. Akiamka asubuhi, akilala usiku, ni kufikiria salata alfajr, nitaamka vipi haraka. Akiamka asubuhi afikiria vipi nitaanza siku yangu kwa kheri katika kusali salata alfajr, sala ambayo kwamba malaika wanahudhuria. Vipi nitaanza siku yangu na adhkaru sabah, vipi nitakuwa ni mwenye kusali salata dhuhur, na hivyo hivyo mpaka siku yake inaisha. Huyu binadamu yale anayafikiria nini? Kujenga akhira yake. Huyu mtu jamaa Allahu lahu shamla, Allah anamkusanyia mambo yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Jamaa Allahu lahu shamla wa yassara lahu amra, na mambo yake yanakuwa mepesi. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na dunia itakuwa inamkimbilia huyo mtu. Lakini yule wa kwanza dunia itamkimbia. Unaikimbilia hii dunia, nayo yafanya nini?
So itakuwa ni story ya Tom and Jerry, sio? Wamkimbiza ya kukimbia huko, sio? Mshairi ikhwati fillah asema, waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut. Hakuna mahali huyu binadamu ataishi baada ya kufa kwake isipokuwa nyumba yake ambayo ataishi ni gani? Aliyoijenga wakati yupo hai. Fam in banaha bikhairin taba maskanu, akiwa ataijenga kwa khairi na amali nzuri na khairat, basi nyumba yake ni nyumba nzuri. Wa in banaha bisharrin khaba bani, na akijenga kwa shari, ameghafilika hapa duniani, alikuwa akifanya maasi hapa duniani, alikuwa ni uasherati hapa duniani, alikuwa ni vituko hapa duniani, basi siku ya kiyama atapambana na yale ambayo kwamba alikuwa amefanya nini. Nikimalizia ikhwati fillah, Amir al-Mu'minin Harun ar-Rashid, wakati imefika alijenga kasri ambayo kwamba ni kubwa sana. Alijenga kasri kubwa sana ambapo haikuwahi kupita enzi zilizokuwa mbele yake mfalme ambayo kwamba kajenga kasri kama ile. Kwa hivyo akafanya nini? Pindi alipoijenga akaalika mwaliko mkubwa, mashekhe, wanachuoni, washairi, mawaziri wote wakaalikwa. Miongoni mwa ualishi uliokuwa hapo ulikuwa ni wa mmoja katika washairi wanachuoni anaitwa Abul Atahiya. Alipoonekana Abul Atahiya wakati watu wako hapo katika kasri ya mfalme, Amir al-Mu'minin Harun al-Rashid akamuita akamwambia, ya Abul Atahiya, sif lana ma nahnu fihi min an-na'im. Ewe Abul Atahiya, tusifie katika yale ambayo kwamba tupo ndani yake katika neema. Nimejenga kasri, ni sifu. Ndipo Waarabu hiyo wakati zama hizo walikuwa wanapenda mashairi. Sifa waliokuwa nayo nini? Mashairi. Sif lana ma nahnu fihi min an-na'im. Abul Atahiya akamwambia, ish ma bada laka saliman fi dhilli shahiqati al-qusur, ishi unavyotaka kwa usalama wako nyuma ya hizi mijengo na kasri ambazo kwamba ni za kifahari. Fa idhan ish ma bada laka saliman fi dhilli shahiqati al-qusur yus'a alayka bima ishtahaita lada ar-rawahi au al-bukur. Unaenda mbio kila ambacho kwamba unakitamani tu unakitaka, kuna watu wanaenda mbio kukufanya nini? Kukupatia. And there are people who are ready to grant you that which you need. Mfalme sio? You need something, you get it. Wahitaji kitu pale pale waipata. Akasema fa idha an-nufusu taqa'qa'at fi dhilli hashrajati as-sudur fahunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur. Lakini pindi nafsi zitakuwa ni yenye kutolewa na zitafika korokoroni, zitafika katika shingo. Pindi nafsi inafanya nini? Inatolewa, sio? Dunia unaiacha. Hiyo wakati utajua ya kwamba haukuwa katika hii dunia isipokuwa ulikuwa umeghurika. Wale mawaziri waliokuwa wamekaa pale wakamfokea, wakampigia fujo. Malaka ya Abul Atahiya, ufanya nini? Mfalme amekuita umsifie, umfurahishe katika neema yuko ndani yake, waleta vituko hivi mpaka mfalme analia. Bal Amir al-Mu'minin Harun al-Rashid wanasema alikuwa na tonge yataka kuweka mdomoni. Pindi Abul Atahiya alimaliza hiyo maneno yake, akairegesha chini, akaanza kuhuzunika. Mawaziri walipopiga hiyo fujo, Harun al-Rashid akasema da'u, achaneni naye. Alituona katika ghafla akahuzunika, atuache katika hiyo hali ya ghafla. Kwa hivyo ndugu zangu, ndipo wanasema wanachuoni, katika dunia bakhti kubwa utaipata hii dunia ambayo kwamba itakughuri na yaliyokuzunguka ambayo kwamba yatakughuri, ni upate rafiki ambayo kwamba pindi ukiwa na yeye atakukumbusha nini? Akhira. Si rafiki ambayo kwamba ukiwa na yeye akwambia bwana vipi, twende tukakichape, twende maskani barazani. Ama rafiki akwambia bwana kuna movie fulani ilitoka, tufikie. Unaelewa?
Kwa hivyo mimi nitakomea hapo ikhwati fillah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuyafuate, na ya batil kuwa ni batil na tupokane nayo. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.